Ningependa nichukue nafasi hii kumshukuru ndugu yetu Ndele Mwaselela ambaye amewakilishwa na ndugu yetu hapa. Kimsingi jitihada zake tunazitambua. Kila anachokifanya kwa ajili ya nchi hii tunakiona na tunakithamini sana. Kimsingi tunamjalia kila la heri katika harakati zake zote ambazo anaziendea huko mbele ya safari. Hajabagua, yeye ni mtu wa Mbeya, lakini anatuona hata sisi tulioko Rungwe. Hii ni neema kubwa sana kwetu sana, na utufikishie salamu kwamba tunampenda mno na tungependa naye awepo, lakini kwa sababu mambo ni mengi tunategemea kumuona siku nyingine.
Kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Rungwe na Chama cha Mapinduzi, kwanza nitumie fursa hii sana kumshukuru sana Comrade Ndele Mwaselela mwenzetu. Mimi nisema chache. Ndele tunamfahamu ni mdau wa maendeleo ndani ya chama na nje ya chama chetu. Lakini wilaya ya Rungwe niseme tuna bahati kubwa sana kwake. Kabla ya mchango huu wa kuchangia umoja wa vijana, Ndele ametoa vijana wetu kwenye wilaya hii ambao anawasomesha bure kwenye shule yake kutoka Busokelo. Naomba tumpongeze sana, tunaomba Mungu sana heri kwake. Lakini jambo la pili, leo ametuchangia tofali 1000 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya katibu wa umoja wa vijana. Sisi hatuna jambo kubwa la kusema, lakini zaidi tunaomba Mwenyezi Mungu amsaidie katika kila jambo analolifanya. Sisi umoja wa vijana wilaya ya Rungwe na chama kwa ujumla tunamwomba Mungu amjalie, lakini asichoke kutusaidia. Ndio kwanza tumeanza na tunaamini yeye anaguswa kila sehemu, na tukimtaja sehemu nyingine asichoke kutusaidia ili jengo letu liweze kukamilika. Gharama ni kubwa, bajeti ni kubwa, lakini kama unafahamu chama chetu hakina miradi mikubwa sana. Zaidi zaidi tunategemea wadau mbalimbali ambao wanatuchangia kama alivyoanza yeye. Kwa machache haya ninayosema, sisi tunamshukuru sana, na wewe kama mwakilishi wake utufikishie salamu nyingi sana. Na sisi umoja wa vijana wa wilaya Rungwe, haya mambo hatutaki yafanyike kwa siri. Baada ya tukio hili kufanyika, tunaandaa cheti rasmi kwa ajili ya kumpongeza yeye, ambacho itakuwa ni ukumbusho kwake popote anapokuwa amekaa kwamba umoja wa vijana Rungwe ndio changia hiki, lakini wali appreciate mchango wangu kwa cheti anachokiona. Leo utaondoka nacho. Leo niseme. Kwa umoja wa vijana hawa ndio wawakilishi ambao ni ujumbe wa baraza, lakini wengine ni viongozi katika nafasi mbalimbali, wamekuja ili kuonesha ushahidi kwamba hili jambo sio la familia ya mtu mmoja mmoja, lakini kwa ajili ya umoja wa vijana kwenye wilaya ya Rungwe. Kwa hiyo tunakushukuru sana comrade. Asante sana.
Wito wako sasa pengine kwa wadau wengine?
Wito wangu, tunao wanachama wengi sana. Ndele ni mmoja kati ya wanachama wengi kwenye mkoa wa Mbeya, lakini na nchi yetu kwa ujumla. Yeyote anayeguswa, kwa sababu tunachokifanya sasa hapa sio nyumba ukambo kile kama mwenyekiti wa vijana, ni nyumba ambayo ni ya kitaasisi. Mimi uongozi wangu unaisha mwakani tu, itaendelea kubaki kama alama ya umoja wa vijana kwenye wilaya yetu ya Rungwe. Kwa wito wangu ni yeyote kwenye chama chetu, whether ndani ya wilaya yetu ama nje, kuchangia chochote. Sisi tuko tayari kupokea hata matofali mawili au mfuko mmoja wa sementi na kiwango chochote cha fedha ambacho anadhani anaweza kuwe. Sio lazima tuwe mchango mkubwa kama Ndele Mwaselela wa tofali 1000. Chochote mtu anachosukuma kuchangia, sisi tuko tayari kupokea. Na tutatambulisha na tutawaambia wananchi na wanachama kwamba mtu fulani amechangia chochote. Ndio wito wangu.
CCM oye! CCM safi! Viva vijana, viva! Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema zake siku ya leo kufika katika mji wa Tukuyu ambapo tumekuja kukabidhi msaada wa tofali 1000 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa nyumba ya katibu wa CCM wilaya Rungwe. Lakini binafsi napenda sana kuwapongeza Umoja wa Vijana wilaya Rungwe kwa mawazo yenu na maono yenu, namna gani mtamsaidia katibu wa Umoja wa Vijana wilaya ili asihangaike kutafuta nyumba ya kupanga. Hilo ongeleni sana. Lakini pia Mheshimiwa Ndele Jailosi Mwaselela ambaye ndiye mdau wa maendeleo ndani na nje ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya na taifa kwa ujumla, anapenda kutoa pongezi kubwa sana dhati kwenu kwa vile ambavyo mmetambua mchango wake katika jamii ya mkoa wa Mbeya. Halikadhalika ameomba kwamba popote mnapokwama msisite kumshirikisha hatua ya ujenzi mtapofikia. Kwa maana kwa sasa anatoa tofali 1000 ili mwanze kunyanyua hilo jengo. Ambao katika taarifa yenu mmesema mnahitaji tofali 3500. Kwa maana kama mdau mmoja katoa tofali 1000 tayari ameshasogeza hatua kubwa sana mbele. Kwa hiyo tuendelee kuomba tena pia wadau wengine ambao wapo kama watawiwa na wao kuguswa kuchangia ujenzi huu, nitumie fursa hii kuwakaribisha sana kuchangia ujenzi wa nyumba ya katibu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Rungwe. Hali kadhalika pia ameomba jamii lazima iende sambamba na taaluma. Ndele Mwaselela amekuwa bega kwa bega na mkoa wa Mbeya pamoja na wilaya ya Rungwe. Ana vijana ambao amewasomesha kwa gharama zake mwenyewe kwenye shule yake ya Patrick Mission iliyopo Dar es Salaam.
Na pia saizi amechukua vijana wawili ambao wameanza form 1 pale pale Patrick Mission. Na ameomba kama kuna vijana wengine ambao wapo katika mazingira magumu sana wanahitaji msaada wa kitaaluma, basi msisite kuwasiliana naye. Pia amewakaribisha sana sana wakazi wa Rungwe. Kuna shule iko Mbalizi pale ambayo ni Paradise Pre and Primary School. Pale inatoa huduma za mchepuo wa Kiingereza, kwa maana ya kwamba huduma za hostel zinapatikana pale pale. Kwa hata kama kutoka mbali bado utapata elimu iliyo bora. Baada ya kuyasema hayo, naomba niombe kitu kimoja. Ile nguvu ambayo mnayo vijana wa wilaya ya Rungwe, kamwe msishie hapa. Kazi ya umoja wa vijana katika chama tunasema ni nusanusa, ndio usalama wa chama, ndio jeshi lenye la chama. Maeneo ambayo ni korofi, niombe muongeze nguvu, msiogope. Kuna maeneo ambayo nimepita na kuja nakuta bendera nyingi za Chadema zinapepea, nikajiuliza mbona Mbeya mjini vitu havipo? Nyie kulikoni mpaka mmeruhusu bendera zinapepea barabarani kana kwamba wao huku Chadema ni ngome yao? Tusiruhusu wakajenga ngome yao mahala popote ndani ya wilaya ya Rungwe. CCM oye! CCM safi! Ndele amesema huku ni nyumbani na si mara kwanza kuja. Amekuja mara nyingi kuwepo kule Kisondela ambako amechangia vitu vingine vya ujenzi pale.